I want to express my gratitude to you.
Because you have done something that nobody has done since Kenya became independent. So kwa hivyo tunashukuru sana Mheshimiwa Rais. Jambo lingine Mheshimiwa Rais, vile nimesema, asanteni sana.
Asante sana. Ningependa
We request you to establish a department.
Political representation, tunaomba ya kwamba sisi pia tuweze kutengewa sehemu yetu. Ile
Because you have created an ethnic and marginalized communities unit.
Tunajua ya kwamba you will bring this to an end. You will bring to a stop.
As a woman, as a marginalized woman, because in your government, you're the
Okay, they are representing the rest. Ningependa waje
watu wako wa chini kama sisi, from here tufuatane na wao so that
is here, and we are happy indeed that you are.
Your Excellency, I always speak to Kenyans. You've always said, let's leave no one behind.
Marginalized communities. Thank you, Your Excellency. We'll kindly, respectfully request that you may now the leaders who are going to speak. Karibu.
The President of the Republic of Kenya, His Excellency Dr. William Ruto, Your Excellency.
About to come through. And that is our dream, and that was your dream.
Thank you. Mzee Chris Galgalo.
We want you that equalization fund to be changed from a regional disparity to ethnic disparity for that matter.
Tuanze pia kusherehekea kidogo na msaidizi jitayarishe.
Kama wa Isaac, hii ndio nyumba yetu tradition, na hii nyumba ni ya kuhama. Inabebwa mara, inabebwa na ngamia. Inabebwa na ngamia.
This country.
Then we have rites of passage, which is played during circumcision, and then the boy is set on the animal hide.
Alafu hii tunaita ichumo. Yetu si ndefu kama ile ya Wamasai, ni fupi. Sasa wazee wakichunga, kwa vile hawataki kuchoka, wanabeba hiyo. Alafu hii ni mtwangio, hii ni kiuri ya kutwanga mahindi. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Karibu Mheshimiwa Rais.
We have tried and modified a number of things. This is the one that is used. We need not to import anymore. This is the one the ladies use to cover up their hairs. As you said, we'll
As someone who represents our community, if you're seated down, I want you to be upstanding.
Hiyo unacheza kwa mabega, mabega. Hiyo unaweza anguka nayo? Wewe ndio, hapana, huwezi anguka nayo, unaanguka peke yako. Hiyo unaweza anguka nayo?
Today, I am pleased to announce that the Cabinet has approved the National Policy on Ethnic Minorities, Indigenous and Marginalized Communities. I will shortly launch this transformative blueprint, which provides a comprehensive roadmap for the full realization of Article 56 of the Constitution of Kenya. This policy is the product of extensive nationwide consultations with communities, civil society, county governments, and experts. It responds directly to the challenges acknowledged in this forum 2 years ago and establishes the institutional architecture we committed to build. Allow me to highlight its core pillars. First, the policy establishes a Minorities and Marginalized Communities Directorate as a central coordinating unit and provides for the creation of a National Council for Ethnic Minorities and Marginalized Communities through legislation. Yaani nimesema ya kwamba kuanzia sasa wizara yetu ya elimu, na kwanza mjue ya kwamba hiyo directorate ya ethnic minorities na the marginalized itakuwa katika ofisi ya rais. Hapo ndipo tutakuwa tunafanyia hii coordination yote. Ya kwanza, mimi nimesema ya kwamba kuanzia sasa tutaweka hazina maalum ya milioni 500 kila mwaka ya kusaidia watoto kutoka jamii ya wachache, kutoka jamii marginalized, katika bursaries ya shule, katika bursaries ya college na bursaries ya university, ndio tuweze kuhakikisha kwamba hakuna mtoto wa Kenya anaachwa nyuma kwa sababu anatoka jamii ya wachache. When by God's grace I got the opportunity to be the president of Kenya, I moved that office of minorities to the office of the president. And I did it deliberately because very few people understand what minorities, the marginalized, and indigenous people undergo when they do not have sufficient recognition. I am very proud that today, that office that I occupied is today occupied by a very capable professional leader who also comes from a minority group in Mount Kenya. Your presence underscores our shared determination to build a nation where every Kenyan is valued and empowered to realize their full potential, and where no Kenyan and no community is left behind. Our Constitution affirms our pride in ethnic, cultural, and religious diversity. Article 56 mandates the state to take firm affirmative action to ensure representation, protect culture, and guarantee equitable access to opportunities for minorities and marginalized communities. Yet, for far too long, this constitutional promise has lacked a coherent and enforceable framework. Katika sera hii ambayo tutapeleka bunge, tumekubaliana ya kwamba katika kuajiri wafanyikazi wa serikali, kuajiri waalimu, na ile ajira yote inaendeshwa na Public Service Commission, tutaweka kwenye sheria Sasa italazimika ya kwamba wale wachache katika taifa letu la Kenya lazima wajumuishwe kufuatana na sheria ya Kenya. Tumesema vile vile kuheshimu mila na desturi ya wale wanaohama. Vile vile nomadic schools itawafuata watoto wa wale ambao ni wachungaji ama wale ambao ni nomads, ndio tuhakikishe ya kwamba wakati wanaendelea na maisha yao, watoto wao wasikose nafasi ya kusoma. Third, to dismantle long-standing barriers to political inclusion, the policy requires legislation under Article 100 of the Constitution and amendments to the electoral laws to ensure genuine, inclusive nominations, representation in parliament and county assemblies. Representation in parliament and county assemblies will no longer depend on goodwill, but on constitutional and legal obligations. Hii mkutano, hatujapata hii mkutano kwa sababu tumekosa kazi ya kufanya. Hatukufanya hii mkutano kwa sababu zingine zozote. Tumefanya hii mkutano makusudi kwa sababu katiba ya Kenya inaweka lazima kwa serikali ya Kenya kuwatambua indigenous people na wale wachache katika taifa letu la Kenya. And therefore, distinguished guests, ladies and gentlemen, 33 years ago today, the United Nations General Assembly adopted the Declaration on Rights of Persons Belonging to National or Ethnic, Religious, and Linguistic Minorities. That declaration remains a vital global framework and a paramount guardrail for the protection of dignity, identity, and equality of minority communities everywhere, including our great Republic of Kenya. 2 years ago, in December 2023, Kenya joined the community of nations in officially marking this important day for the first time. Today, as we convene for the third consecutive year, we take a decisive step forward from recognition to action and from promise to delivery. To translate this policy from paper into lived reality, the following measures shall be implemented with immediate effect. Number one, the immediate establishment of a Kenya shillings 500 billion National Minority Scholarship Program to be implemented in partnership. To be implemented in partnership with private sector players and development partners. The program will support children from indigenous minorities and marginalized communities to access both secondary and tertiary education, ensuring that poverty is no longer a barrier to talent. Kupitia sera hii ambayo tumepitisha kama baraza la mawaziri, sasa tutakuwa na mambo matatu ya muhimu. Ya kwanza, ile unit ambayo imekuwa ni unit ya coordinate mambo ya minorities, sasa itakuwa a full directorate katika ofisi ya rais. Jambo la pili, ili kusiwe na mambo ya karata ya pata potea ama guesswork, tuwe na sera ambayo itapitishwa, tumepitisha katika baraza la mawaziri, na mapema mwaka ujao tutapeleka bunge, ili tuwe na sessional paper ambayo inasema ni vipi wale wachache kati yetu, wale minorities kati yetu watashughulikiwa na serikali ya Kenya. Na jambo la tatu, tuwe na sheria ambayo sasa itakuwa italazimu kila wizara kila department, hata county governments, vile wale wachache minorities na marginalized watajumuishwa katika uongozi na katika mipango ya serikali ya Kenya. Nyinyi mko tayari ama mko tayari? Nyinyi mko na imani ama nyinyi mko na imani kidogo? Hebu nione wale wanasema tuko tayari katika hiyo mpango. Harambee! Sasa, nyinyi mko, nyinyi sijui mko mnasoma barua ikiwa kwa bahasha? Eh? Ati ile mpango yao wanaturingia nayo, ati ni vile ya kugawa a non-existent government. Ati wewe utachukua 40%, wewe utachukua 50%, wewe. Now, friends, if the only plan you are catwalking around with is how to share a non-existent government, I don't know, 40% to this character, 20% to that character. Kwani nyinyi mnafikiri sisi ni wajinga kiasi gani? Ati serikali ni ya yenu, watu mmeketi chini kwa hoteli watu 10, ati mtagawa serikali, na sisi mamilioni hawa, serikali yetu iko wapi? Wacheni.
If anybody had a doubt as to whether Kenya is a land of equal opportunity, I am the best exhibit, the best example to prove that indeed it is possible for anybody from anywhere, from any background, to occupy any position and to contribute to Kenya's development, irrespective of our background. Kama kuna mtu amekuwa na tashwishi, hakuwa anajua ya kwamba inawezekana ukiwa umetoka jamii ndogo ndogo ama mahali ambapo labda kwa sababu ya kihistoria pameonekana pametengwa, mimi ni kielelezo thabiti ya kwamba inawezekana. Kenya hoye! Kenya hoye! Kenya ni fire, si fire? Kenya ni noma, si noma?
Nafurahi kusema ya kwamba I am very proud that today God bless you. I love you, the great people of minorities and indigenous people. Mungu awabariki sana.
Tafadhali. Wapi makofi ya rais, ya rais, ya rais, ya Krismasi?
It is also important to note that it has been under your leadership that Kenya started walking the journey towards a policy, legal and institutional framework for the protection and promotion of the welfare of ethnic minorities, indigenous and marginalized communities. It is under your then office as the Deputy President of the Republic of Kenya that the first ever Office of the Minority and Marginalized Affairs was established. You have also ensured that your administration as president also maintains an office for minorities and marginalized affairs. It is due to your leadership, Your Excellency, that Kenya has, for the first time in its history, a policy dedicated to ethnic minorities and marginalized communities. This is, to me, this is no mean feat, Your Excellency. I say this because while the Constitution of Kenya was promulgated in the year 2010, and whereas it recognized the minority and marginalized communities as special interest group, other special interest groups have made strides, and while the welfare of this group did not move from 2010 to date. Your Excellency, this policy is not just a document. It represents the voices, experiences, and aspirations of communities across Kenya. It reflects extensive public participation forums held across countries with over 90 memoranda submitted by minority and marginalized communities, civil society organizations, and other stakeholders.